Mamia ya wahudumu wa bodaboda waliokuwa na hasira walivamia hospitali ya Karatina Level 4 kwa lengo moja tu, kuwatoa washukiwa watatu wa mauaji na wizi wa bodaboda wanaodaiwa kuwaua wanabodaboda sita. Awali walipewa kichapo na kuumizwa kabla ya kuokolewa na polisi. Wahudumu wa bodaboda waliteketeza nyumba za washukiwa hao kabla ya kuamua kurudi kuchukua hatua mikononi mwao. Mara hii waliwazidi nguvu walinzi wa hospitali na polisi na kuwaua wawili, huku mmoja akifanikiwa kukwepa na kutafuta ulinzi kwa polisi. Inadaiwa wahudumu sita wa bodaboda waliuawa kinyama na pikipiki zao kuibwa katika eneo hilo na watu wasiojulikana.
Watu wa bodaboda kuuliwa huku Mathira, na tukiangalia wale watu wote wameuliwa ni watu ambao wanakuanga na pikipiki mpya, juu hatujawahi ona mtu ambaye ako na pikipiki mzee akiuawa.
Zaidi tunashindwa kama hizi pikipiki mpya huwaga zinakuja, kuna watu wanapeana oda ndio watu wachukuliwe hizi pikipiki, watu wanyang'anywe pikipiki.
Mkuu wa polisi eneo la Mathira Mashariki James Baraza alithibitisha tukio hilo na kudai sio haki kuchukua sheria mikononi.
Wakawa subject kwa mob injustice, wakataka kuwachoma, lakini polisi tulipopata habari tulikimbia haraka sana. Ilikuwa pale Karatina karibu na Karatina Stadium.
Yesterday, Boda Boda fellows arrested two people and torched them. Unfortunately, we don't want our people to take law into their own hands. But when people lose confidence in the security system, they take the law into their own hands.
Wahudumu hao wa bodaboda hata hivyo wanadai kuchukua hatua hiyo baada ya utepetevu kutoka kwa maafisa wa usalama. Washukiwa kwa mujibu wa wakazi waliwahi kamatwa kwa visa vingine vya wizi na kuachiliwa.